Mwili wa marehemu Swalha Salum miaka 28 umepumzishwa katika makaburi haya ya Kirumba. Marehemu Swalha aliuawa kikatili na mume wake aliyefahamika kwa jina la Saidi Mganga Mei 28 mwaka 2022. Sasa hapa tupo na mmoja wa mtu wake wa karibu kabisa aliyefanya naye kazi, na kazi anaifanya ndugu yetu hapa alikuwa akifanya marehemu Swalha. Karibu sana.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana. Ndio.
Umepokeaje msiba na leo tunampumzisha marehemu Swalha?
Kwa kweli mimi nimeumia sana sana sana, kwa sababu ni mtu wetu kabisa wa karibu, tumefanya naye kazi karibu, ni rafiki yangu sana sana. Ndio.
Ulimfahamu vipi marehemu?
Kwanza nimemfahamia maeneo ya Uhuru Dampo, alikuwa na ofisi pale, amedili na biashara ya aina mbili tofauti. Kipindi cha nyuma alikuwa na duka la nguo za kiume. Ndio. Lakini kwa sasa mpaka mara ya mwisho alikuwa na saluni ya kike ambayo ilikuwa inaitwa Swalha Makeup.
Kabla ya umauti kumkuta, labda ni vitu gani ambavyo ulishawahi kushare naye mawazo katika uhai wake akiwa duniani hapo?
Sana alikuwa anakuja Nyota Warembo ofisini kwangu, ananiambia kwa kweli na mimi natamani niwe na ofisi kama yangu. Lakini na mimi nilimshauri nikamwambia, nikamtia moyo nikamwambia kila kitu kinawezekana, embu pambana. Ndio.
Mara ya mwisho ulikutana naye sehemu gani?
Mara mwisho tumeonana Dampo pia akiwa anapita. Ameshuka pale akanisalimia, nikamuuliza vipi sasa hivi, akaniambia kwa kweli sasa hivi niko vizuri. Nikamwambia hongera kwa kuolewa. Nimepata taarifa kwamba umeolewa mwezi wa kwanza hapa, mwezi wa 12 mwishoni hapa. Hongera sana. Akaniambia asante Abdon. Ndio tukaishia hapo.
Shukrani sana.
Okay.
Kumfahamu ni kwamba ni mteja wangu, mimi ni artist, mimi ni mwanamuziki, kuna sehemu ambako nazoea kuimba, so ni moja ya mashabiki zangu wanazoea kunitembelea sana siku za weekend, sehemu ambako nafanyia kazi zangu. Ni takriban zaidi hata ya miaka 6 7 namfahamu huyo binti.
Labda enzi za uhai wake ni nini ambacho mlikuwa mnazungumza katika kubadilishana naye mawazo, ni nini ambacho mlikuwa mnashare naye?
Sikuwa sana na ukaribu naye wa kuweza kuongea naye, isipokuwa sana tulikuwa ni mashabiki, yani ukikutana nao wanakupongeza tu unavyofanya kazi zako vizuri, na hawawezi kukosa sehemu ambako uko unafanya kazi zako. Na nadhani kupitia yeye ndo alimshawishi hata mume wake walivyokuwa pamoja, alimshawishi hata na yeye wakawa wanakuja baada ya kuoana, wakawa wanakuja kazini kwangu, ndo ninawafahamu hivyo. Na tumesikitika sana, tumesikitishwa sana kupata hiyo taarifa.
Akiwa kama shabiki yako wewe, labda ni neno gani ambalo unalikumbuka kutoka kwake ambalo aliwahi kukwambia?
Neno kubwa anazoea, alikuwa akizoea kuniambia, alikuwa ananiambia kwamba ananionaga mbali kwamba nikaze buti nitafika mbali sana. Hicho na kingine alikuwa anazoea kuniambia kwamba akinionaga stejini anakuwa kama anamuona Fally.